Mimi si ombi ombi.
Wewe sio?
Walienda huko Katoro, wamelala nje, pakulala hawana, wamegeuka omba omba.
Ah, Mandala.
Taarifa mimi ninazo. Yaani wameenda Katoro, wameenda Katoro, wameenda kuomba omba. Umemwona Mwakatalima ana hela.
Tajiri.
Yaani ukiwa influencer wa Simba Sports, ndio klabu pekee inathamini mainfluencer wake ndani ya Simba Sports Club.
Umesikia milio hiyo?
Waache walie, sio ndio sisi tunaambia kila siku. Simba ndio timu pekee inawathamini mashabiki wao na mainfluencer. Wameona kwamba haki na Mandala wana nguvu kubwa, hatuwezi tukaacha hivi hivi. Tuwape thamani. Tumepewa thamani kubwa.
Unakula bata wana Simba.
Sio bata. Channel tu zimetengenezwa na klabu. Vijana nyinyi hapo kwa mnapambania timu, pambaneni, fanyeni kazi, kazi yenu ionekane. Kazi yetu sio mnaiona.
Mifumo.
Jezi fake mzioni sasa hivi. Hauoni tunatembea na madefender. Hasa watu wanaogopa kuvaa jezi fake. Hiyo ndio kazi yetu sisi my influencer. Unajua mimi nani?
Wewe nani?
Unajua mimi nani?
Mandala leo nitakokotesha.
Ngoja.
Mandala.
Unajua mimi nani?
Tuone.
Unajua mimi nani?
Wewe nani?
Unajua mimi nani?
Bwana. Mimi napatikana Simba tu.
Ngoja nivae.
Sasa.
Yanga hawezi kuvaa mambo kama haya. Kizinga hana hiki. Godi Yanga hana hiki. Baraka hana hiki. Wapiga kelele hawana hivi.
Baba.
Baraka Yanga hana hiki.
Baba.
Maombaomba hawana. Wale maombaomba Jangwani hawana hivi.
Kumbe kuna timu wana maombaomba.
Wanaenda Kahama, wamesikia Katoro mbio wamekimbizana. Wakaomba kwa wachimba migodi. Sisi kwa wachimba migodi tumepeleka jezi. Mimi nimeenda Itumbi, kunaitwa Itumbi Chunya huko kwa wachimba migodi. Sijaenda kuomba, nimeenda na gari kupeleka jezi. Wamenunua jezi, nimepata kipato. Sijamuomba mimi mchimba mgodi hela. Wale maombaomba wameenda kwa wachimba migodi kuomba.
Simba mnavimba baba.
Tuna enjoy.
Hiyo thamani mliopewa baba.
Jeruti huyo. Anaitwa Jeruti, mwekezaji ndani ya Simba Sports Club. Anaitwa nani?
Jeruti.
Jeruti, mwekezaji wa Simba Sports Club kwa upande wa jezi. Simba ya Mo, Simba ya Jeruti, unstoppable. Simba ya Mo, Simba ya Jeruti, unstoppable, haizuiliki.
Sasa hivi ndio milio inaonekana, watu wanasema ukweli kwamba
wanalia. Wanazonya wametubu huko. Jeruti anawathamini. Oh, nyinyi si mnayo kwenu. Si mlisema tajiri. Nyinyi si mlisema tajiri. Wewe mimi na bei gani hapa mfukoni?
Ndao na mikwala.
Umeona hiki kiatu?
Hicho kiatu.
170,000.
Bado jinsi hapo.
Yaani hiki kiatu hiki ndio hela Baraka ya kula siku 4, kuvaa mwezi na nusu.
170,000.
Hiki kiatu peke yake Baraka. Hela yake ya kula siku 4, kuvaa mwezi na nusu. Hiki kiatu peke yake. Na bado sisi kazi yetu ni kuhakikisha watu wanavaa jezi original za Simba Sports Club. Umeelewa? Hii inaitwa tokomeza jezi feki.
Na nimeona chuma yenu ndio inaingia hiyo.
Narudia.
Keleni.
Umeme ule pale. Umeme. Ngoja nikapande fresh. Ngoja nikapande fresh. Nafunguliwa tu mlango pale. Naenda kupanda.
Unasemaje?
Nasimamisha chuma hivi napanda. Basi shughuli imeisha.
Na ile inapatikana wapi?
Hiyo hapo umeona?
Ile kwa ajili yenu tu.
Simba Sports ni sisi. Simba ametuletea. Yaani Jeruti katuletea lile pale. La kwetu sisi influencer.
Umeme.
La kwetu. Tumeendelea sisi Katoro lile. Ndio tumesafiri nao kwenda Katoro lile pale. Yanga hapa hata baskeli kwenda nao mashabiki wa Yanga. Alafu unajiita influencer. Wewe influencer gani? Influencer unaombaomba. Influencer ombaomba. Una hiki, influencer una hiki. Hiki soma jina. Soma jina.
Shabani
Hari Muhammad. Majina yangu matatu. Wewe Kizinga majina yako unayajua matatu? Majina ya Kizinga unayajua? Majina ya Kizinga unayajua? Watanzania nawaambieni, mashabiki wa Simba Sports Club, tununue jezi original za Simba Sports Club. Kwa ajili sisi mashabiki tutaponunua jezi, tunaifaidisha timu yetu kusajili wachezaji wazuri. Tunaifaidisha timu yetu kulipa mishahara kwa wachezaji. Wawekezaji wanaweka hela nyingi, umeelewa vizuri? Hii ndio Simba bro. Umeona? Simba ina Mo, Simba na Jeruti. Ndio timu pekee yenye matajiri wakubwa wawili.
Simba Day, tamasha kubwa.
Nisikilize, Tanzania ndio timu yenye matajiri wakubwa wawili.
Tumekubali baba.
Simba sio maskini.
Asante sana.
Tuzungumze kuhusu Simba Day.
Nisikilize. Simba sisi sio maskini. Simba sisi matajiri. Kama influencer na miliki bilioni 1. Tajiri anamiliki
Hiyo usinifunge kamba. Tuzungumze kuhusu Simba Day sasa. Kitu gani unakitamani ukione siku ya leo?
Mimi kwanza tunafurahi, leo ni sikukuu. Kama hujui, Leo hatujaja kuangalia mechi. Leo tumekuja kufurahi wana Simba. Tumekuja kuenjoy mtoko, wanaokunywa wanakunywa, wakulewa wanalewa, wakula wanakula, kupiga story, kuonana wana Simba, family day. Simba Sports Day, hata sema family day. Siku ya kujuana, siku ya furaha ndio leo. Kila mwana Simba anafurahi. Tunaangalia game mechi yetu ya friend mechi. Muona tunaangalia viwango vya wachezaji wetu. Leo tunaenda kumuona Osimhen pale mbele namba 9 anafanya mambo. Mtaalamu kabisa Osimhen huyo. Anapita pembeni kwenye chaki huko. Hatari. Hatari. Anapita pembeni kwenye chaki. Osimhen sio mtu mzuri. Yeah.
Watu wasema mnapigwa huyo.
Hamna. Hawajui mpira. Sisi tunaangalia mpira, tunaangalia first touch. First touch, mguso wa kwanza mpira. Yeah. Karibu mwanangu.
Mpaka wakati huu hapa, nataka uniambie hili la mwisho, utofauti gani katika Simba Day ambazo umezihudhuria wewe kama Mandala? Simba Day zingine zote na Simba Day hii.
Kwanza Simba Day hii wana Simba tumevaa jezi grade 1 ambayo haijawahi kutokea toka dunia ianzishwe. Tanzania hamna timu ambayo iliwahi kuvaa jezi grade 1. Leo hii Simba tunavaa jezi grade 1. Ndugu zetu mpaka leo hii jezi zao zinaonekana ni shumizi. Jezi kola ipo humu. Jezi. Wana mama kunyonyesha anafanya hivi, ananyonyesha. Jezi za ndugu zetu shumizi. Umeelewa vizuri? Leo hii Simba Sports Club tunavaa jezi original, tunavaa jezi grade 1. Utofauti pekee ya miaka yote tunapata ndani ya Simba Sports Club. Leo hii wana Simba, kila mwana Simba anafurahia, kila mwana Simba ana enjoy kuona tunakuja kukutana na wana Simba. Umeona tumefurahi wote wana Simba, tumefurahi, tuna enjoy. Wazee wetu, wazee wapo hapa Simba wote tupo. Kavaa makajana lakini original.
Mimi nikushukuru sana Mandala.
Nashukuru.